Ushuhuda mzuri ni upi? Ngoja niwaambie ushuhuda mzuri ni upi? Ambao unampa Mungu utukufu. Amen. Fungua Zaburi 92. Mwambie wazime maisha yako. Amen. Ushuhuda mzuri ni upi? Fungua Zaburi 132. Tulia hapo nikwambie. Jambo lolote lile. Jambo lolote lile ambalo mataifa yana uwezo wa kusimama na akasema ninalo, wewe kama unalo usishuhudie, jambo la kawaida. Sio kama unaelewa vizuri. Maana kama ni nyumba usijivune na nyumba. Eti Mungu amekupa nyumba. Mataifa mbona amepewa na hajasema chochote? Ndio shamba. Asante baba. Shamba. Amen. Jamani mimi mume wangu mwanaume alikuwa na yani mume wangu hapumziki. Simu kila saa, message kila saa. Nikamtolea sadaka. Tangu nimemtolea sadaka hapigi tena simu. Mungu amenitendea. Kwa Mungu, yani Mungu ameacha kazi zake zote na uungu wake. Anakuja kuingia mahusiano wako tu aweke tu block ili muone. Jamani mbona tunamkaibisha Mungu wetu? Hii ndio Zaburi mwanangu, usihangaike. Kristo yuko busy na agano lake hapa. Anang'ang'ana Zaburi watu hapa. Haleluya. Narudia tena. Jambo lolote lile ambalo mataifa analo na wala hajalipata eti kwa mbinde, kawaida tu. Wewe ukilipata, wewe njoo tu sema hivi, jamani namshukuru Mungu. Sema tunamshukuru Mungu. Sema sikiliza. Njoo tu hapo sema jamani namshukuru Mungu, nimehamia kwangu. Sio namshukuru Mungu na ushuhuda. Mungu amenitendea. Kawaida. Amen. Amen. Angalia sura za wenzetu sasa. Wako pale anazungumza mambo makubwa namna hiyo. Alafu na wewe unatokea mshuhuda kwa sababu jamani. Mfano sasa katika hayo yote ambayo amezungumza anatokea Bonnke. Unamjua Bonnke? Bonnke anasema jamani, Afrika ilikuwa ni giza. Injili ilikuwa haiko Afrika. Pamoja na kwamba mitume walitangulia, lakini hamna ambaye alitoboa mambo wa Afrika. Mimi nilitoa maisha yangu nikaenda Afrika nikahubiri Injili. Sasa hivi Afrika kote Injili imefika kwa sababu mimi nilitoa maisha yangu nikaenda kule kwa kupelekwa na wenzangu ambao walikuwa ni wamishonari. Watu. Si ndio? Ushuhuda mzuri wa kweli ni upi? Ushuhuda ni ule ambao unakunyima usingizi kwa ajili ya kutimiza jambo fulani la kimungu ambalo linampa Mungu heshima. Kwa maana nyingine ni kwamba ushuhuda mzuri kanisani sio kwa ajili yako. Ushuhuda mzuri kanisani ni jambo ambalo Mungu amefanya kupitia wewe, lakini sio kwa faida yako wewe, ni kwa faida ya Mungu apate nini? Heshima. Lakini watu wengine kupitia hilo wamwamini nani? Mungu. Sasa wewe unanunua gari, namshukuru Mungu amenipa gari. Anayejua gari ni Mungu, ni wewe. Umeona hicho kitu? Najua hamjaelewa vizuri. Kwa Kiingereza ningesema hivi, ndio ingekaa vizuri, ningesema hivi. A real testimony kwa Kiingereza ndio tafsiri. A real testimony is that which consumes you. Jambo ambalo linakuunguza huku ndani. Ndio maana nasema hivi jamani, wakati mwingine hata nadhani sio ni Yeremia. Anasema wakati mwingine jamani, najaribu kuacha kuhubiri Injili, na ninapoacha kuhubiri Injili ni kama moto unanichoma kwenye mifupa yangu. Huo ndio ushuhuda. Yaani nasikia kuungua huku ndani kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Amtumikie Mungu vizuri. Ushuhuda mzuri ni ule kusema hivi. Ni kila tukifika kanisani naona viti viko tupu na kuna watu huko nje wanakunywa pombe. Alafu na mimi nimeridhika. Unaenda unawajaza wakija. Wanasema jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibia robo tatu ya kanisa hapa watu walikuwa hawajaokoka. Nilikuwa naumia sana. Nimeenda mtaani nimeshuhudia Injili, Mungu ameokoa hawa hapa. Ni ile kazi niliyoenda kufanya mtaani. Tupiga makofi namna hii. Jiulize kama mtu mmoja tu akitubu mbinguni, fujo za furaha, nderemo. Vipi kwa habari ya watu 10? 20 je? Amen. Okay, soma mstari wa 3 na wa 3 na 4 na 5. Some. Zaburi ya 132 mstari wa 3 wa 4 na 5. Some. So chapu unayo hapo unasubiri. Sasa usikilize.
Sitaingia hemani mwa nyumba yangu,
Sitaingia hemani mwa nyumba yangu. Nani anaongea hapo? Anaandika Zaburi ni nani? Daudi. Anasemaje? Sitaingia nyumbani. Maana nyumba amejenga tayari. Si ndio? Kanisa mnasikiliza? Nyumba amefanyaje? Amejenga. Ila anasema hata ingia kwenye hiyo nyumba ehe.
wala sitapanda matandiko ya kitanda changu.
Okay, jamaa alikuwa amelala asubuhi ile, amelala. Wakati amelala kuna kitu cha kimungu kinamchoma huku ndani kuhusu Mungu. Kuna kazi ya Mungu mahali haijakaa sawa. Kuna issue ya kimungu hajatimiza. Jamaa anakurupuka. Anasema sitandiki nini? Sitandiki nini? Jamani mbona msibaya hivyo?
Matandiko ya kitanda changu.
Tuimbe Mungu tutie nguvu. Baba unalala kwenye kitanda, unalala kwenye tiles. Anasema sitandiki nini? Cha kwanza amesema sitaingia.
Kwenye nyumba yake aliyojenga yeye mwenyewe. Cha pili anasema hata tandika nini?
Kitanda.
Cha kwake mwenyewe. Maana yake akiwa amelala ile kitu kimjia, ile shauku ya kufanya jambo la kimungu kimjia, hakumbuki fanyaje? Anafanyaje? Anaketa vile vile, eh?
Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi,
Hata acha macho yake kuwa na nini? Wakati kuna kimeo cha Mungu hakijakaa sawa. Kimeo mnaelewa maana yake? Kuna issue fulani ya Mungu haijakaa sawa. Kuna project haijakaa sawa. Mnaelewa? Mnaelewa?
wala kope zangu kusinzia,
Aha, yani hata kufanya hivi. Haruhusu. Kuna unadhani alikuwa anaongea anaandika atufurahishi? Nauliza, anaandika atufurahishi. Anasema hivi, mimi Daudi unaona hivi, nyumba ninayo lakini siingii kwenye nyumba niliyojenga. Amen. Kitanda changu mimi ninacho kizuri, kitanda cha kifalme, lakini sitandiki kitanda changu mimi. Wala macho yangu siruhusu hata yafumbe. Amen. Siruhusu macho yangu afanyeje? Yafumbe. Yaani hata kusinzia tu kidogo siruhusu mpaka
hata nitakapompatia Bwana mahali.
imeishia hapo. Hata atakapopatia bwana nini? Mahali. Kwa hiyo lugha nyepesi ni hii. Kabla hujawaza biashara yako wewe unataka kufanya, kwa Mungu kumefanya nini? Kabla hujafanya chochote kinachokuhusu wewe mwenyewe, kwa Mungu kumefanya nini? Kuna watu hapo tuko busy, naongea ukweli mbele za Mungu. Kwenye akaunti zetu tuna 200,000, 300,000, 100,000, 500,000. Lakini tukisema hivi, hii hali bwana kama ni upuuzi mbele za Mungu. Hivi kwa mimi navaa napendeza fahari iko hivi kanisani. Hivi, afu naenda kwenye akaunti. Hivi nikifa leo utaliona nani? Bwana pote na pote. Bwana mimi 200,000 yangu hii hapa. Acha nianze upya na Bwana. Hapa najua mwezi kupiga makofi, si hainogi. Najua hawezi kupiga makofi. Pige, acha hainogi. Mfalme anasemaje? Sitaingia wapi? Kwangu. Kitanda changu sitakitandika, wala macho yangu sitakubali yalale, yaani usingizi sikubali nilale, wala kusinzia siruhusu mpaka nimjengee Mungu nyumba, nimjengee Mungu madhabahu. Ndio nitafanyaje? Nitalala, nitatengeneza kitanda changu na hata kula nitakula vizuri. Kabla ya hapo sikubali. Si ndio? Tuongee kweli mbele za Mungu. Sasa hivi, wewe niambie kitu kimoja, mfano tu mzuri. Nani mwenye smartphone? Hii hapa. Hii simu ikipotea unapata nyingine upate. Zaidi ya hii kama hii au vote vile kita kwa smart. Si ndio? Ikiwepo una haja nyingine. Good. Okay, baba, wewe ulipo na 100,000 hapo ulipo hapo muda huu na 100,000. Hapa ulipo sasa hivi ndio. Hauna 100,000. Ukisikia mfano haitatokea katika jina la Yesu. Mfano haitatokea katika jina la Yesu. Ukisikia mkeo amelazwa, haitatokea katika jina la Yesu. Hospitalini anatakiwa 100,000. Itachukua muda gani kuipata? Inaweza kuchukua, hebu kadiria tu hapa itachukua muda gani kuipata. Mpaka jioni itakuwa ifanye ipatikana, si ndio? Si ndio? Wewe hapo ulipo una hela, una 5 50 50 tunayo hapo. Ha? Ah, mimi nasema nilichokisema mimi, una eti ananiambia kiasi chake. Unasema una 50? Ah, okay. Ukisikia mwanao ambaye tatizo hapo anatakiwa 50, inapatikana patikana. Unatumia mwenyewe natafuta, napata nini sema napata. Si ndio? Okay, lakini sisi tuko happy, tunapendeza, lakini hali iko hivi. Unaona kwa hali ilivyo, eh? Si ndio? Naona eh? Naona huu ni mchawi, nilikuwa nakwambia wewe, huu ni ushirikina huu. Huu ni ushirikina huu. Haya mambo ya mchanganyo wa rangi, rangi nyekundu, rangi gani? Si mambo ya kiganga haya. Si mambo ya kiganga haya. Nani nilikuwa namwambia jana? Nani? Mungu ananiamsha usiku, usiku saa nikwambia saa ngapi? Saa 8. Mungu ananiamsha ananiambia uchafu hapo sitaki. Sasa nilikuwa uchafu gani nimewekea mimi huu? Mungu ameniamsha nikata Eva kwa. Nikuuliza kuhusu nyundo, unakumbuka? Nikakosa nyundo, kaacha. Huu ni uchafu mbele za Mungu. Mbona tunavaa vizuri? Basi tunakaa pazuri, lakini angalia na vitambaa. Sio kwamba kupamba ni kubaya. Nazungumzia rangi mbalimbali, rangi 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 rangi. Mimi mambo ya rangi rangi nimeona kwa waganga, siona kwingine. Nimezoea kama ni mapambo, rangi moja afu nakshi zinapita hapa katikati hapo. Lakini angalia jamani, rangi gani? Rangi gani? Rangi gani? Rangi gani? Rangi gani? Rangi gani? Ndio nini? Unapiga picha mpaka kuna Tanzania ananiuliza. Are you in the coffin club? Coffin club sio hata nikasema no, I'm in church. Ha ha ha. Waza. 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 Na mimi Mungu ameniambia usiku, asubuhi nimeposti picha fulani hivi, ndio rafiki yangu ananiambia. Maana Mungu anathibitisha kwamba sio mimi tunayechukiwa, hata watu wengine wanashindwa kusema. Jamani angalieni hivi, maturubai mpaka kule. Uchafu gani hiyo? Yaani akisema eti kuna Mungu anayefanya hapa. Mimi nitakuwa kwanza kuponda. Mungu anafanya. Mungu anafanya. Daudi anasemaje? Haruhusu kuingia nyumbani kwake. Maana Mungu ameshajenga tayari. Si ndio? Mungu anaomba uniinue kwenye biashara, alafu kiinuliwa. Mungu hasapoti biashara ambayo hamna ajenda yake ndani. Mungu anasapoti biashara ambayo kuna ajenda yake ndani. Mtu mmoja anasema hivi, Mungu niinue uone.
Jambo la ajabu kwako. Mungu anakuambia hivi, kama sijakuinua umefanya nini? Si ndio? Si ndio? Sasa hivi mic zinasumbua, mix imesumbua na nini nimesafiri, nimevikuta vile vile. Na nimwambia mchungaji hivi vibovu. Hakuna mtu anasema hivi, hivi baba jamani, hizi mic zitumie kama kanisa fulani, tunafanya fanyaje? Kimya. Ila hali itokee tu, ameamka. Cha kwanza, baba naona leo amenijaribu, wameshindwa katika jina la Yesu. Sasa mguu umevunjika, naomba uniombee. Si umeshashindwa katika jina la Yesu, tuombe mara pili ya nini? Uzima pa unaingia, kiguu na njia. Kanisa la Jumapili hadi Jumapili. Jamani, hebu tuwe Wakristo ambao hatumwabishi Mungu wetu. Si ndio? Muislamu hata kama kuna biashara anafanya, muda wako kwenda kuswali, hata kama umepangana hapa anafanyaje? Mkristo azile na wateja anafunga. Fursa hii achezee. Sasa Mkristo ndio umefungua tu biashara yako hivi. Wateja wanajia namna hii. Hapa na unajua kabisa leo Jumatano Bible study leo. Nasubiria Bible study. Ndio kwanza unataka tu kufunga. Dada, una hiki na hiki na hiki. Ndio ninacho dada. Unatoa. Ndio. Mungu mwenyewe ataelewa tu, ila nimetamani sana. Huu ni muda wangu wa kula hela sasa. Weka Biblia huko kufanya biashara. Hapo mkutano hapa Jumapili. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema na wema gani kwa na wema gani? Mungu ni mwema kwa mchao. Sio mimi, ni maandiko. Mungu ni mwema kwa nani? Kwa mchao. No wonder magonjwa hayaishi kwetu. Umeokoka kunaumwa hao. Hao. Juzi nifundisha kitu kimoja, nikasema hivi, mtu yote akiumwa Mkristo, kuna haki yake kufanyaje? Imeibiwa. Haki yako kuibiwa sio mbaya. Kumbuka imeibiwa, haijapotea. Imefanyaje? Unaweza kufanyaje? Ukushtaki karudi. Biblia inasema hivi, tunaye mshtaki ambaye ni Yesu mwenyewe, mshtaki wetu ambaye ni Yesu mwenyewe. Haya sasa asemi mshtaki, anatumia advocate. Unasema advocate ni nini? Mwanasheria nadhani. Wakili, tunaye wakili. Maana yake baba afya yangu imeibiwa, wakili wako anasema hivi, nani kaiba afya? Shetani. Mungu. Usema unarejea. Mtumishi wa Mungu barikiwe. Ngoja nitaka kutumia mfano, nitumie mfano huu. Njoo. Biblia inasema hivi. Inasema hivi, nisikilize vizuri, inasema hivi. Linda sana nini? Kuliko kuna mtu ametoa jibu la tofauti hapo, nampenda. Nani? Kasema madhabahu nani? Tena nipe zawadi nani? Mimi nasema madhabahu nani? Nataka zawadi, okay. Linda sana nini? Kuliko vyote. Kwa nini? Kwenye moyo kuna nini? Chemchemi ya nini? Alafu fungua Mithali basi na usifungue, usome kama hujui. Ni 22 ngapi? 4. Linda sana moyo kuliko vyote vilindavyo, kwa sababu huko ndiko zitokazo chemchem za uzima wako. Na kuna neno lingine na afya sijui ni nini. Sasa sikiliza, usipate shida. Kama huko kwenye moyo kuna nini chemchem za uzima, maana yake ni kwamba kama mguu unauma, uponyaji hautoki mbinguni kuingia kwenye nini? Kwenye mguu. Uponyaji unatoka kwenye nini? Kwenye moyo. Moyo unasukuma nini? Na wataalamu wa biolojia wanasema hivi, white blood cell, damu nyeupe, sijui seli za damu nyeupe. Hey, yote, si ndio? Ndio zinasafirisha nini? Uponyaji. Sehemu yenye kidonda zinaenda zinafanyaje? Zinaziba. Sehemu ukijikata hapa damu ikitoka zile seli zinakuja zinaziba hapa, si ndio? Na moyo kazi yake ni nini? Kusafirisha. Kwa kama mguu unauma, na ndio kuombea uponyaji hautoki mbinguni. Anazisemesha seli, seli zinazalishwa vizuri. Zinatafuta ugonjwa ulipo, zinaenda zinaziba pale, unapona. Kwa kulinda nini? Kwa kulinda nini? Moyo. Kuna mtu anaamini kwamba akiomba Baba ponya baba. Ala, yani kama amekaa hapa afu anaanza kusikia nafuu. Akitokea umesogeza hapa anaona jamaa ananitoa kwenye network yangu. Mbona uponyaji ushaanza kushuka? Endelea kuniponya Jehova. Kumbe shida ni nini? Ndio maana naambia linda moyo. Linda moyo, lakini wewe moyo wako hata ulindi. Maombi akija umo umo. Mambo mengine yakija ya hovyo umo umo. Kimeuma. Jambo lote baya umo umo. Kuhusu kanisa lako mambo mabaya umo umo kwenye moyo. Hapa baadaye, yani baba, baba yani nakwambia kichwa cha upande kinauma. Vipi umefanyaje? Yaani jana, hebu angalia jana, stress jana yako ilikuwaje? Yaani kana pale tulizungumza pale, kidogo watu tumezungumza neno la Mungu, akaniambia yani huyo Mwamposa anatumia mafuta ya upako, haendi mbinguni huyo. Ukaweka ukasikiza ndio, ukaweka moyo ndio baba. Kwa sababu anatumia upako, hubiri wokovu, inakuhusu. Inakuhusu wewe, wewe ndio muita. Si ndio? Unaweka kwenye nini? Baadaye unauma, tunasemesha ugonjwa utoke, damu inashindwa kuzalisha damu, moyo unashindwa kusukuma damu za kutibu eneo husika. Unasema kanisa lina upako, kumbe mwenyewe umejaza manini? Ndio maana Yesu alimponya pale, alimwambia usifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Kristo ni wajanja, sio shamba. Nakwambia hivi, kwenye maono ili maono yako yatimie, unahitaji watu kadhaa. Mimi muda umeniishia, ndani asija kanitoa hapa kwa nguvu. Amen.
Miongoni mwa vitu muhimu na kuhitaji, kwanza unatakiwa uwe na akili timamu tu, cha kwanza na tayari unayo. Hamna mchizi hata mmoja hapo, wote mna akili timamu wote. Jambo la pili, uwe na watu ambao watakuamini. Hawa watu wanaokuamini wanaokuambia hivi unaweza, pambana. Umerudi umechoka, uone kabisa mbona kama naisha nakaribia kuishiwa nguvu. Lakini ukikumbuka Biblia inasema hivi, anayeishiwa nguvu siku ya taabu, nguvu zake ni chache. Kwa hiyo unajitia nguvu kidogo, lakini bado unafika mahali unaona unahitaji nguvu ya nje. Anatokea mtu anakuambia hivi, mtu usikate tamaa, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Unasema lo, nikikatia nikikata tamaa na muangusha mpaka namtumisha nini niamini, acha nipambane. Jana nimeandika kitu kimoja mtandaoni nikasema hivi, jana nimeandika kitu kimoja kwa mtandao nikasema hivi. Kama kwenye simu yako wewe hauna mtoto mmoja ambaye akikupigia kama hujapokea, unakaa kwanza unawaza. Nimekosea wapi? Hujapokea simu inaita tu hapo. Nimekosea wapi? Kwa muda ule dakika kadhaa unaanza kupiga picha, nimekosea wapi? Nimeandika kitu gani mtandaoni kibaya huko? Ah, unasema anyway, acha nisikie atasema nini. Maana una nini? Una hofu. Huyu mtu ataniambia jambo gani? Wewe kwenye simu yako kama mtu anayepiga tu fresh tu unapokea tu. Na baba yako kiroho wote uogopi. Mimi kuna watu nikiwatumia message, cha kwanza nasema baba naomba unipe dakika mbili, anatubu. Nasemaga mara nyingine namtaja sana Amani. Amani mimi nimejifunza vitu vingi kwake. Amani mwanangu, hata siku moja nikuonyesha mfano, utakumbuka? Amani nataka kumwambia hivi, tubu. Tuma tu message baadaye, tubu. Yaani hiyo tu, hajitetei. Dhambi gani nini? Lakini wewe hapa baba yako anapigia uko na makelele kibao unapokea. Halo baba, na makelele hapa napiga baadaye. Mwenzako anaangalia, mzee anataka kuniambia nini hapa? Anataka kakona kidogo. Sababu baba. Baba hapa nipo hapana utulivu kidogo. Naweza kupiga baadaye kidogo. Tulia. Baadaye muda ule wakati ya kupigia na wazi, naambiwa nini? Wewe kwenye simu yako hamna mtu mmoja unayemhofia. Hamna mtu mmoja ambaye anakupa challenge kwamba mbona mimi nimeridhika hapa nilipo. Jamani, hauwezi kufanikiwa kama umefurahia ulipo. Mimi kinachofanya mimi mpaka naondoka ondoka, mara nimeenda Mbeya, nimeenda wapi? Sifurahishi na hapa. Hapa nifurahishi kwa nini? Aina ya watu. Hatuoni tunakuona pamoja. Yaani mimi naona kanisa kubwa, naona tukifanikiwa, Mungu akipata utukufu kupitia sisi kwenye uchumi, kwenye kiroho, kwenye kila kitu. Lakini ukitazama wewe, unahitaji kuambiwa, sema Bwana ni mwema. Mungu atakuvusha hapo ulipokwama. Haleluya. Bwana ataondoa ugonjwa wako na utarejea tena. Haleluya. Ule ugonjwa uliokutesa jana na uondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Biashara yako itafanikiwa, tena itafanikiwa. Utaona maadui zako wakikushangaa. Haleluya. Ndio injili unazotaka. Achana hizo injili unazotaka. Sikiza kitu kigumu hiki kifungue ufahamu, ufanikiwe. Amen. Hebu muone, hebu kuwa na wivu, sema hivi. Yesu, mimi sijakufuata mimi nipate hasara, sijakufuata nipate hasara mimi. Yaani kuliko nisifurahie uwepo wako kwangu hapo nikachome. Kwa sababu huwezi kufanikisha, huwezi kwenda mbinguni kama huku kuna mambo hujaweka sawa. Kuna watu wanaamini kwamba Lazaro ambaye alienda kwenye kifo cha Ibrahimu alikuwa ameokoka. Nilipewa ufunuo nikashangaa. Lazaro aliokoka saa ngapi? Alitubia wapi? Lazaro amezungumza kwenye agano la nini? Jipya zamani? Ibrahim alikuwa kwenye agano lipi? La zamani, si ndio? La kale, si ndio? Maana yake agano jipya tu anatupa tu picha yaliyotokea kwenye agano la zamani. Aliyeleta wokovu duniani ni nani? Yesu alikuwa ashakuja duniani. Sasa alikuwa hajaokoka. Biblia inasema Yesu alipokufa alienda wapi? Akahubiria watu injili kwa sababu Yesu anasema kwa miongoni mwa walioamini wakiwa kuzimu ni nani? Kwa hiyo Lazaro sio kwamba eti mtumishi wa Mungu kwa maskini sawa tu, bora tuende mbinguni. Lazaro alikufa maskini akiwa na Yesu. Ila tu jamaa alikubali Yesu akiwa kule. Ndio maskini wake. Kwa hiyo alishakufa Yesu duniani kuishi. Wewe kuwa na pesa haikufanyi usimpende Mungu. Mtu anasema hivi, jamani mimi Mungu anajua nikifanikiwa siwezi kumtumikia, anajua. Hivi kweli Mungu anipe milioni 10 mimi nitaenda kanisani kweli? Kwani jamani Ayubu alikuwa maskini?
Hamna.
Mbona alimpenda Mungu? Biblia inasema hapakuwa na mtu kama yeye kwenye ile nchi ya Usi.
Yes.
Si ndio? Mafanikio yanakufanya upate heshima mbele za Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani jamani niangalie vizuri niwaambie jambo moja. Kwani sasa ningekusanyika kwa watu waliojaa vijana pale na watu wenye heshima zao. Na mimi ningetokea hivi nilivyovaa na gari nikashuka pale kwenye gari ya Alex pale nikazima kwa muda. Ya Alex pale. Nikashuka pale pale nikamwambia jamani Yesu anaokoa. Wakiniangalia chini mpaka juu wanadharau. Wanadharau. Sio nasikia hapo? Kwamba jamani anapendeza hapa naye anasema Yesu anafanyaje? Sasa nenda kiatu kinasema sijala. Unajua kile kiatu kinachosema sijala? Kile kiatu ambacho unaelewa? Hapa anasema jamani Yesu anatenda, Yesu anaokoa. Hivi na ongea tu kule wa Mungu. Wenye akili kama watakuelewa. Au kuelewa, watakuelewa tu wa level yako, si ndio? Ukiupgrade maisha yako, viwango vya maisha yako, ukafanikiwa kiuchumi, hata injili inakuwa nyepesi kuhubiri. Amen. Simama basi tumalize, simama. Narudia tena. Ukiinua kiwango chako cha maisha, kwa maana ya kipato chako, aina ya maisha unayoishi, watu wanaokuzunguka, injili inakuwa nyepesi kuhubirika. Mimi ningekuwa na hela, nyingi nyingi, Tushajaa. Unajua kunaweka nini? Weka mziki tu. Hapo mbona injili sasa ni nyepesi? Weka mziki. Weka mziki mzuri, weka drums za kutosha, ajili wapigaji vizuri, waimbaji vizuri waweke pale. Wape maisha. Kinachohangaisha waimbaji watu wengi ni maskini. Anaangalia wapi anapata kula. Hata ingekuwa ni mimi. Na kaka anasema kuja hapa napiga kinanda. Napiga kinanda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ta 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 ta. Namaliza hapa mfukoni sina hata mia. Amen. Mfukoni sina hata nini? Hata mia. Hivi kesho nikipata sikia mtu ananiambia hivi, njoo kanisani kwetu tutakupa hela. Nitaacha kwenda. Sijabiki bado watu. Kwa hiyo jambo la msingi. Jambo la msingi ni hili. Naomba ushushe sana chini. Jambo la msingi ni hili. Ukitaka injili iwe nyepesi. Ukitaka injili iwe nyepesi, jambo rahisi ni hili. Narudia. Nimesema ukitaka injili iwe Jambo rahisi ni hili.
Nyepesi.
Badilisha vitu vinne tutashukuru baadaye. Badilisha vitu vinne. Cha kwanza, angalia unaongea nini. Badilisha mambo unayoongea ongea. Ukiongea ongea pumba mimi hata kwangu mimi Dennis. Ukiongea pumba kwangu nitakusupport kwa pumba wako. Biblia inanipa kibali. Anasema mjibu mpumbavu sasa na upumbavu wake. Si ndio? Si ndio? Usije ukafanya asije kajihesabia haki. Maana hapo anasema usimjibu sasa na upumbavu wake. Asije akajiona mwenye hekima machoni pake mwenyewe. Kwa hiyo ukija na ujinga ujinga wako nitakusupport na ujinga ujinga wako. Yaani baba, yaani nakwambia, yaani baba, yaani nakwambia hapa kuna kijana nimemuona, yaani kilala umeona. Ah, mwanangu umeona maono ya, hongera sana. Lakini najua tunajua tu jinga hili. Jinga kabisa. Unashindwa kuanza maisha yako, unaanza yaani kuna mtu sasa hivi eti apambane maisha yake, asubiri mwanaume aje amsaidie. Hivi si ujinga huo? Binti kabisa. Eti umekaa unasubiri mimi mwanaume atakuja tu. Atakuja tu na hela. Sitafuti. Tafuta hela wewe. Watu hapa hawataki kuwa mizigo. Kisha sababu kitu hapa kabisa, si ndio? Baba wewe ongea ukweli mbele za Mungu. Maisha yako mwenyewe changamoto, alafu hujaoa bado. Changamoto. Hapo namuona binti hata akili ya kutafuta jihana. Na mmeanza mahusiano, anakuambia gesi imeisha, kodi ya nyumba imeisha. Sio utaenda naye huyu. Piga chini, ndio maana mnalalamika mnaachika. Jambo la kwanza, badilisha unayo. Unachokila ndicho kinachotoka. Kama unakula sana neno la Mungu, litatoka hiyo neno la Mungu. Lakini neno la Mungu haliliwi. Neno la Mungu halinunui suruali. Neno la Mungu halinunui smartphone. Neno la Mungu linakusaidia wewe kupata ufahamu jinsi ya kutafuta smartphone na mengine. Amen.
Amen.
Jambo la pili muhimu, badilisha watu wanaokuzunguka. Kama wewe ndio kichwa tu kwenye eneo ulilopo, yaani wewe ndio kichwa tu. Yaani wakiambia waimbaji wazuri, wewe ndio unatoka. Haya, wanaoweza kuomba vizuri, wewe ndio unatoka. Haya, waliopendeza zaidi, wewe ndio unatoka. Haya, ambao kwao ni matajiri, wewe ndio unatoka. Hapo tumekaa hapa unajua huko sehemu salama, toka. Kama watu ambao wanakufanya, yaani unasema hivi. Jamani 200,000 kwenye 200,000 hapa M-Pesa. Nikatoa ninunue kitu, tunasema 200,000 acha nazo tu. Hebu twende pale, anatoa milioni 2. Haya, jamani tunaweza tukatokae maisha. Kwa tu mkweli mbele za Mungu utajisikiaje? Hata kiburi hakiji, umeona vizuri eh? Yaani 200,000 yako ulikuwa unajifanya unatoa namna hii. Anatokea rafiki yako ghafla anasema kuna milioni 1 hii, tukaeni basi. Utahitaji tena 200,000. Ukitoka ukirudi nyumbani utaridhika? Huwezi kuridhika, utapambana ufanikiwe. Si ndio? Jambo la ngapi hilo? La pili. Jambo la tatu niwaambie. Eh? Jambo la tatu niwaambie, chukueni hatua. Hatua mtu kubaki hapo hapo. Anza jambo, yani jishughulishe, tafuta kitu jishughulishe. Usikae tu hivi, tafanya fanya kitu yani. Fuata hata watu mtu ambaye mimi sina hela kabisa, sina hela. Nataka kufanya moja mbili tatu. Kama unaweza kunisaidia nisaidie. Kama unaweza kunisaidia kabisa kabisa, basi nisaidie kwa mtu ambaye ananisaidia. Yaani wewe unaweza kunipa 100,000, ninataka kufanya biashara zangu. Basi nielekeze ambapo utapata msaada, hata kwa azima, kama nitaweka dhamana kitu changu fulani. Yaani fanya tu kitu hivi, usikae tu kizembe. Amen. Amen. Do something. Mimi mnaniona hapa. Naweka kula kabisa. Yaani sio shida kwangu. Naweka kuvaa. Lakini siridhiki. Nikisema kuna mtu anataka gari, naenda nanunua gari, nampelekea napata mtaji. Kwani gari umeiona? Gari umeiona? Kwani nadhani nimeuza? Ipo. Ila nimepata mteja wa gari, sina hela kumlipa mwenye gari keshi, bwana nishikie gari yangu hii hapa. Nenda ya kwako. Nauza napata faida, faida yangu mfukoni, baadaye bwana hela yako hapa nipe gari yangu. Biashara imeisha. Kwa nini? Yaani namuonyesha Mungu imani yangu kama Mungu, situmii neno lako kwa manufaa yangu tu. Pesa inakuja, tunafanya kazi ya Mungu vizuri, mambo yanakwenda, si ndio? Jambo la mwisho ni hili. Usiwe mtu wa kutamka sana, tenda kwenye mambo ya imani sasa. Baba, wewe hautaniacha mimi, hutanipungukia mimi. Alafu kidogo tukibamizwa unalalamika. Tulia. Umemtaka Mungu mwenyewe, acha akuonyeshe nguvu zake. Amen. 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 Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nabadilisha ufahamu wangu. Namna ya kufikiri, namna ya kuwaza, na namna ya kutenda. Nimekubali kubadilika. Toka sasa, Roho wa Mungu Ingia ndani yangu. Unisaidie nijue jinsi ya kuenenda. Nisienende kwa mazoea kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Badilisha ufahamu wangu, nitafakari mambo yako kwa ufahamu wa kiroho na nichukue hatua katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Baada ya kusema haya, ninaamini kabisa kuna kitu kimejengeka ndani yako. Sasa asishie tu ukasema hivi, leo nimepata nguvu mpya. Na isishie tu kupata nguvu mpya. Fanya jambo. Amen. Fanya jambo. Yaani fanya jambo, fanya jambo. Na mwanangu mmoja juzi akaniambia, baba, na milioni 12 hapa. Nasema 12. Na milioni 7, na milioni 7 hapa nimeuza IST yangu wa Arusha. Na milioni 7 hapa nimeuza IST yangu. Sasa mimi ni mjamzito, sitamani tena kuendesha gari. Nifanyie nini? Amen. Ni mjamzito, nimeuza gari yangu, ni mjamzito sasa hivi sitaendesha tena gari. Kwa hiyo mpaka nije nijifungue zaidi ya miezi 5 kuanzia sasa. Kuliko ile ikae tu. Nifanyie nini? Maana mtu anawaza, hajaridhika, si ndio? Lakini una 2000 kwenye account, una 200,000 kwenye account, umetulia tu, unasubiri ziwe nyingi. Anza hicho ulicho nacho. Amen. Msio mzigo kwa baba zetu. Mimi nakwambia ukweli, mimi nikuona una hela, nasikia vibaya. Hata nikuona hela za sadaka, najisikia vibaya. Kwamba Mungu anataka kumtolea Mungu huna. Najisikia vibaya. Msitume mawazo watu kuwawazia ninyi. Yaani kuna mwanangu akija kuniaga bila kuondoka. Baba naenda. Yaani moyo wangu nasikia kabisa. Si nauli anayo. Yaani najisikia kabisa sio nauli. Huruma ile ya kibaba. Sio nauli anayo. Kwa nini? Kwa sababu pendo ulionao kweli ni wokovu. Amen. Haleluya. Usijisikie vibaya. Niliona tunasikia tena nikisema kama hivi. Nichukua tena muda kidogo, kwa hiyo usichoke. Mungu abariki sana. Karibu mchungaji kwa ajili ya kuendelea kuomba sababu mbele. Karibu sana. Amen. Nimepewa nafasi ya kumaliza Kristo. Alafu Leonard, hii madhabahu haichezewi. Hii madhabahu mimi naijua, mimi ndo naitunza, naijua vizuri. Chochote kinachonenwa hapa kwenye madhabahu kisingia hapa kikatokea huko, kitunze. Unaona leo nimekusumbua kuja hapa. Umeona? Mimi sisumbuaji mtu. Simpigie mtu sema karibu mara tatu. Njoo, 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 njoo na mama yangu. Nimekuokoa na jambo kubwa sana jana usiku. Nilitumia message usiku sana. Nikwambia nimekutembelea, nimeona yote yanaendelea. Pamoja na hayo, usikose ibada. Hujaona message? Hujaogopa. Maana unajua alikuwa anatokea, hujaogopa. Mpaka ukaogopa kuja kanisani, si ndio? Yaani unajua baba, mimi saa nyingine nasema hivi, labda si Mungu awafunue watu macho, labda wasimuone huyu, wamuone mwingine labda. Kwa sababu mimi nilitoka nikaenda kwake. Nikaona anaendelea. Nikasema tu kwa haya, kesho kanisani hawezi kuja. Karudi. Kamwandikia message. Nimetembea nimeona. Ila pamoja na hayo, kesho sikose ibada, ilikuwa usiku sana. Asubuhi hajaja. Nimempigia karibia mara tatu. Bwana kumtumia message karibia mara tatu, mara nne, mara tano, njoo, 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 njoo. Sasa unaona umekuja kupata amani. Ungekaa huko amani ungekuwa nayo. Au unataka useme kitu?
Hapana.
Usirudie, sawa? Kwa sasa usirudie. Na nimekwambia letee ile kitu. Letee kweli, namaanisha kama bado nakusumbua ilete. Kama ikusumbui basi.
Nitaleta.
Ilete. Tena ngoja niongee hiyo usije ukaona aibu. Inaitwaje? Jamani, Jumapili kama nitakuwepo, nitaombea pombe. Sema pombe. Sema pombe. Sasa naombea pombe afu tutampa aje. Sema amina. Nisikilize basi, sisi tunakupa maelekezo. Si ndio? Kuna watu hawezi kuacha kitu mpaka kile kitu kilaaniwe, kikitumia apate madhara ndio anakiacha. Amen. Mimi nimeshuhudia watu, mtu yaani ameokoka anampenda Mungu na akiimba balaa. Siku moja alikuwa ananiambia moto rafiki yangu kwamba kuna mtu ni mwimbaji, yaani yeye unataka aimbe vizuri na apige gitaa vizuri. Au ni Pepsi? Pepsi. Yaani atapiga mpaka utashangaa Pepsi. Sasa unadhani mtu unamnyimaje Pepsi? Hawezi kunyima. Lazima uiombee ile Pepsi ya kinywa, utapike kidogo na madhara ndio anaiacha. Kwa hiyo letee Kvanti. Sawa eh? Letee hizo Kvanti. Kvanti niletee hapa. Niombee. Alafu unywe kama utakunywa tena. Utatapika wewe. Ukiweza kuacha bila kuileta sawa, it's okay. Hadi tumeshangaa kweli kweli. Hili ndio kanisa la wokovu, kombozi na nabii kwa watu wote. Watu wanaombewa wanaenda mbinguni. Amen. Amen. Kwanza niulize swali. Kama mtu ana vidonda vya tumbo na akinywa koka anaumwa, tunachofanya ni nini? Tunamwombea na koka, tunampa koka. Akinywa haumwi tena, ndio uzima umeingia, si ndio? Wewe huwezi kuacha sigara.
Umejitahidi kadri uwezavyo, umeshindikana, ilete.